Cheze na Toto iende ije cheze na Mbao, vinaeleweka.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba hata wao wenyewe tunapozidi kusema ni kwamba hawaelewi ni nini wanatakiwa kufanya, ila wanatokezewa, wanastukizwa kama tu mtu kajikuta ana mimba hajui kaipatia wapi.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba hao bodi ya ligi hata waamuzi ni kwamba wakati mwingine nimefikiri tunawalaumu kwamba wanakula hela, kumbe uwezo wao ni mdogo.
Mm.
Yaani wanashindwa kuendana na kasi na mabadiliko ya mpira sasa hivi. Yaani unakuta wachezaji wanapokuwa wanaangalia mpira wakati mwingine wanajifunza vitu fulani, ila waamuzi hawajifunzi kwa waamuzi wenzao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wako nyuma na matukio, na wakati mwingine wanaingia uwanjani wanawaza hata ile hela wanaolipwa ni ndogo. Mchanganyiko.
Tutakuja eneo la waamuzi hapo. Kabla sijaja kwako Saleh na hatimaye kwa Hema pale, tunaye Ali Moshi Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa timu ya taifa pamoja na klabu ya Yanga, na yeye anatufuatilia kutoka Dar es Salaam na tuko naye kwenye mjadala huu. Ali, ligi imekwenda mapumziko mafupi, wewe kwa ujumla uliona vipi kwa muda huu mfupi?
Kutakuwa na ushindani sana kwenye timu za chini katika mzunguko wa pili, kwa sababu mpaka raundi ya kwanza inamalizika mechi 15, unaona zile timu ambazo huwa zinaanza tangia mechi ya kwanza huwa zinaanza kwa malengo ya kutaka kuchukua ubingwa, tayari ziko katika nafasi zao, kwa maana ya Yanga, Simba na Azam. Hizi ndio timu ambazo huwa tangia mechi ya kwanza huwa zinaanza kucheza, yaani huwa zinashiriki ligi kwa lengo la kuchukua ubingwa, na imejithibitisha hilo katika msimamo mpaka sasa hivi mechi ya 15, unaona hivyo kwamba juu hapo Simba wanafuatia Yanga, alafu wanafuatia Azam, alafu huwa kunakuwa na timu za katikati, timu kama Kagera, timu kama Mtibwa, of course sasa hivi wameongezeka na Senti ambao walikusanya pointi nyingi katika mechi zile za mwanzo. Hizi timu huwa zinakusanya pointi nyingi katika mzunguko wa kwanza, lakini mzunguko wa pili huwa hazipo katika nafasi mbaya kama ambavyo huwa timu nyingine zinakuwepo. Kwa hiyo katika msimamo sasa hivi imeonekana hivyo, na hasa timu nyingi sana ziko chini ambazo zenyewe katika mzunguko wa pili zinakuwa zinaanza kupambana kwa ajili ya kukwepa kuteremka daraja, kwa sababu mara nyingi mechi za mzunguko wa pili huwa zinakuwa ngumu zaidi kuliko mechi za mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo utaona kwamba ushindani katika nafasi ya ubingwa utakuwa na timu chache sana, lakini katika ushindani wa kukwepa kuteremka daraja ndio utahusisha timu nyingi, ingawa katika raundi ya kwanza kuna baadhi ya timu ambazo zimekuwa na matokeo ambayo watu wengi hawakutarajia. Miongoni mwa timu hizo ni pamoja na Mbao FC ambayo imepanda ligi kutokana na baada ya ile kesi ya TFF. Kwa hiyo haikuwa na nafasi ya kujiandaa, lakini mpaka sasa hivi tunapozungumza, mzunguko kwanza umemalizika, imeweza kuwa na pointi 16 na kuziacha timu kama vile Mwadui ambayo of course ni timu ambayo ilishiriki katika msimu uliopita na kupata nafasi nzuri tu. Kwa hiyo pamoja na mengine, timu kama Mbao inatakiwa ipewe credit, na timu kama African Lyon ambazo zimepanda ligi katika msimu huu zenyewe zipo katika nafasi ya 11 African Lyon wapo. Kwa hiyo katika msimamo ukiangalia mzunguko wa kwanza umemalizika, ushindani wa juu uko hivyo, lakini ushindani wa chini nafikiri utakuwa mkubwa zaidi katika mzunguko wa pili kuliko ushindani wa kugombania ubingwa.
Na ukiangalia